Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, nami ni Faraja Sendegeya. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Beti Omara amekusomea taarifa habari na kukupitisha katika kurasa za magazeti kwa ufupi. Na sasa unaungana nami kwa ajili ya mada ya siku. Hivi karibuni tumeshuhudia ujio wa ndege mpya Airbus ambayo imefanya idadi ya ndege mpya Tanzania kuwa sita kwa sasa, na shirika la ndege Tanzania sasa kufufuka rasmi na kuendelea na shughuli zake huku Tanzania, Watanzania wakitembea kifua mbele, mabega juu kwa ajili ya kujivunia shirika lao la ndege. Tuendelea kujifunza mambo mengi kuhusiana na uendeshaji wa shirika hili na uzoefu tofauti tofauti. Leo tutapata uzoefu kuhusiana na swala zima la urubani. Leo tumepata fursa ya kumwalika hapa Raymond Msige. Huyu ni captain, ni rubani ambaye ameshiriki kuileta ndege ya Airbus kutoka Canada mpaka hapa Tanzania. Lakini pia tunaye ASP Flora Kimario, rubani huyo wa jeshi la polisi, na atatupa uzoefu kuhusiana na masuala ya urubani kwa ujumla wake. Raymond, karibu sana.
Asante sana.
Flora, karibu sana.
Asante sana.
Naam. Raymond, ilikuwa ni rahisi kutoka Canada mpaka Tanzania? Hebu tupe experience kidogo.
Kwa kifupi mimi ni moja kati ya wale ambao walishiriki. Kwa hiyo kuna wenzangu pia wawili ambao tulishirikiana nao tukiwa pamoja na mwalimu wa kutokea kule Bombardier. Sababu ndege hii ni mpya, hivyo lazima tuwe na mwalimu na mzoefu. Nadhani wote mlimuona siku yetu ilipofika hapa na mliona pia wengine ambao tumeshirikiana nao. Tukizungumzia kama urahisi au si urahisi, tunasema tuna timu nzuri ambazo wanatusaidia sana kwenye maandalizi, namna ya njia tutakazopita, namna ya kutupa hali ya hewa ya safari nzima. Kuna upande wa watu wa mainjinia ambao wanatusaidia kuangalia kama ndege iko vizuri kwa ajili ya kuruka. Kwa hiyo siku hizi kidogo inakuwa kidogo imerahisishwa kazi hiyo. Kwa hiyo sisi ni kutekeleza tu yale ambayo tayari anakuwa ameshaandaliwa na watu, ila kuna watu ambao walikuwepo nyuma yetu ambao wametusaidia sana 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 kufanikiwa kufanya safari ile. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni nzuri, naenda vizuri na ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya kwetu ya kujifunza. Ndio.
Nafahamu sasa tuna Airbus mbili, Bombardier tatu na Boeing.
Ndio, 787.
Airbus ndio ndege ambazo tumezipokea hivi karibuni na ndege mpya za kisasa, na zilielezewa kama ni ndege ambazo zina utaratibu wake wa uendeshaji tofauti na ndege nyingine.
Ndio, ndio.
Tuna mudu kiasi gani kwa marubani wetu wa hapa nchini?
Kwa kifupi ni kwamba hii ndege ni mpya kwa sasa hivi kwa dunia nzima. Ni mpya kabisa na nasema ni muundo ambao umetengenezwa kivyake. Na tunajua kila toleo jipya linapokuja hata kwenye magari ni kitu ambacho kinakuwa kinaboreshwa sana. Kinaboreshwa sana ina maana ni kurahisisha mfumo wa kuwafundisha marubani, kurahisisha mfumo wa maengineer namna ya kuihudumia na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaboreshwa zaidi. Kwa hiyo kwa ndege hii kwetu sisi kwanza ni bahati kama hivyo kuona kwamba tumekuwa kama Waafrika wa kwanza kama ya Tanzania kuitumia hapa Afrika. Kwa hiyo hiyo nao ni credit kama kubwa kwetu ambayo tumeipata. Kwa marubani kweli marubani bado ni wengi ambao wanahitajika, na hili ni swala sio tu la Tanzania ila ni kwa dunia nzima. Kwa hiyo ni wito kwamba kwetu kuomba vijana zaidi waweze kuja kujikita kwenye fani hii, waje kwa sababu kazi bado zipo na sisi wenyewe siku zote kwa kuwa tunazidi kukua tunahitaji zaidi na zaidi marubani. Ndio.
Raymond, tumekualika kwa ajili ya kutupa uzoefu wa Airbus kwa sababu ulishiriki kuileta ndege ambayo sasa Tanzania tunatajwa kama nchi pekee Afrika kumiliki ndege hiyo, sio?
Ndio Bwana Faraja.
Naam, lakini pia tunaye Flora Kimario, huyu ni rubani kutoka jeshi la polisi, askari mwanamke lakini pia rubani.
Ndio. Ndio.
Wewe umespecialize katika eneo la helicopter na zile ndege za mabawa.
Ndio.
Zinatofautiana vipi na hizi Airbus kwa upande wako? Tupe uzoefu wa eneo lako.
Yaani unaposema Airbus ni ndege ya mabawa, lakini hiyo ni kubwa kuliko ile ambayo mimi ninairusha. Kwa hiyo iko kwenye upande wa ndege za mabawa. Helicopter na ndege za mabawa. Kwa hiyo Airbus iko upande wa ndege za mabawa.
Hebu tupe uzoefu kwenye eneo lako.
Uzoefu ambao naweza nikakupa ni kwamba ninavyojua kwamba zote zinahitaji vitu vinne ili zinyanyuke kwa pamoja. Lakini ndege ya mabawa inahitaji distance, ikimbie, na ipate spidi fulani, alafu rubani aisaidie kuipa angle inyanyuke, take off hiyo. Wakati helicopter unakuwa uko pale pale
Unainukia hapo hapo.
unazungusha mapanga yale kwa spidi kubwa, alafu unabadilisha tu angle, inanyanyuka vertical kwenda juu. Huo ndo unakuwa utofauti wa hizi ndege. Lakini ukija kwenye huduma zingine kwamba mawasiliano ni yale yale, sijui changamoto wanazokutana kwenye helicopter na fixed wing ni zile zile, hamna hivyo.
Kabla sijakutana na ninyi, nimekutana na baadhi ya vijana wanafunzi, wanasema mawazo yao yaliyo kwenye akili yao ni kwamba ili uweze kuwa rubani ni lazima huwezi kuwa Mtanzania. Yaani wanaamini kwamba urubani ni wazungu.
Hicho ni kitu ambacho kipo kwa sababu kwamba tumekuwa tukiona kwamba wazungu wengi ndo marubani, lakini ukweli unakuja kwamba sisi tunakuwa hatuna vijana wengi kutokana na gharama, lakini Watanzania wazuri wapo ambao wana uwezo wa kuwa marubani, ila urubani, yani aviation in general, ni gharama kubwa sana, na wazungu tayari walishajitengenezea system yao. Kule kwao kuna vyuo vingi, umeona? Kwa mantiki wao wanawapeleka watoto wao toka wakiwa wadogo miaka 17 kuendelea. Kwa hiyo akifunga shule anakwenda analipa masaa 5 na mwalimu anamlipia mtoto wake likizo ile, mtoto anakuwa yuko busy kwenye aviation school. Akifungua anaenda kwenye masomo yake ya kawaida. Kwa hiyo unakuja kukuta mpaka anapokuja kumaliza A level anakuwa tayari ameshafikisha yale masaa yanayohitajika kwa ajili ya kupata PPL. Alafu mzazi analipia mitihani, mtoto anakwenda kufanya mitihani, anakuwa tayari ashapata ile leseni ya kwanza. Anaendelea kufanya hivyo kuhaya, like anakodisha ndege lisali moja au anaenda kuruka na wenzake lisali moja, anakusanya yale masaa polepole. Sio kama sisi tunapelekwa shule mara moja pa milioni 200, milioni 300, kutokana na kwamba sisi hatuna vyuo. Tungekuwa tuna vyuo hapa, nadhani Watanzania ambao wana uwezo wa kulipa masaa 5, 10, kidogo kidogo mtoto anafanya, baadaye anakuja kukusanya yale masaa, anafanya mitihani, tungekuwa tuko vizuri. Hiyo ndo sababu inaonekana kwamba wazungu ndo wanaweza. Utakuta wazungu wanakuja huku wanaonekana kama bado wadogo. Sisi tunaonekana kwamba tunaanza tukiwa tayari tumeshaenda sana, ni kutokana na system hiyo.
Raymond, sasa hivi tuna marubani 50 kwa maana ya ATCL, sio?
No. Ndio.
Ni wengi au wachache kiasi?
Takriban wachache. Ni wachache sababu unapozungumzia 50 unazungumzia hao kuna makapteni ambao ndio kama viongozi na kuna makopa ambao ni wasaidizi, na tofauti nao labda tutaongelea kidogo baadaye kwa nini kwa hivyo, lakini kwa hapo ukigawa ina maana ukigawa mara mbili ina maana ni kama watu 25
Kila ndege inaenda na wawili wawili.
na wawili wawili, ndio kwa ndege yote ambayo ni kuanzia tani 5.7 kuelekea juu, kuelekea mbele inatakiwa kuwa na marubani wawili kutokana na sheria na taratibu za kimamlaka dunia nzima. Sasa ukishagawa hapo, kumbuka kuna marubani wana ukingo wa masaa. Lazima kuna masaa fulani ambayo mtu anatakiwa kuruka, na vile vile kuna kuugua, kuna watu ambao tunatakiwa wawe wako standby na wako tayari kwa ajili ya kusaidia, na vile vile wanatakiwa wawe wengine wako kwenye mapumziko kwa ajili ya kuweza tuseme labda kuregulate au kupanga vizuri masaa ya marubani wasije wakazidisha kipimo kile, kwa sababu kama unavyojua mambo ya anga haya yanaangaliwa sana, yanaangalia sana, na ndio maana unaona kama ni salama sana, ni kwa sababu hiyo. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uviheshimu sana sana sana, ikiwemo ni muda wa mapumziko wa marubani. Kwa bado kama sisi tunahitaji watu zaidi na zaidi wa kuweza kuja ya Tanzania. Kwa hiyo pia ni sehemu muru ya kuzungumzia kwamba kuwaomba vijana zaidi waje nani ya Tanzania, na nafasi zipo sana.
Lakini Flora amewatisha, gharama ni kubwa. Hebu tusaidie kupata upenyo, tunapita wapi?
Najua serikali huko mbeleni ina mpango wake, labda kupitia labda kwenye chuo chetu cha NIT, na nadhani huko mbeleni wanataka kutengeneza mfumo wao.
NIT?
Tunaona kuna mashirika kama wa Ethiopian Airlines ambao tumefanya nao baadhi ya mafunzo na nini, tumeona wao wana chuo chao. Kwa wanachukua watu kuanzia form 6 wanawapeleka kule mbele, wanaendelea. Na wengine vivyo kama dada Flora hapo alipozungumzia watu walioko nje, kuna mifumo ambayo ya utaratibu wa serikali ya kutoa mikopo. Sijui kama tutakuja kufikia, lakini kuna baadhi ya marafiki zetu tunafahamu ambao walikuwepo, wazungu wanasema yeye aliomba mkopo serikalini na akaona kwamba amefanikiwa, basi akapata mkopo na baadaye unakuja kurudisha ambao mkopo huo. Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi kwa kuanza hatuwezi kuanza kila kitu Kwa mara moja, lakini mfumo huu unaweza kuanza kutengenezwa mapema kwamba kuanza sasa kutengeneza watu wetu na upo ulianza kama tuna baadhi ya watu wetu ambao walipata kama hivyo kusomeshwa na serikali, lakini bado namba ni ndogo, kwa sababu serikali inaweza kupeleka watu watano, inaweza kupeleka watu sita, na unakuta uhitaji bado ni mkubwa sana. Ndio maana unaona bado hapa kuna Watanzania, kuna wazungu bado wapo wengi ambao wanaendelea kuruka, yani watu wa nje na kufanya. Kwa hiyo hilo sio swala ambalo linaweza likaepukika, sababu hata Ethiopia, hata mashirika mengine yote au Ethiopia nayo wanaozalisha watu wao wenyewe bado wana uhitaji mkubwa sana. Sisi tunaenda kufanya mafunzo, wakati mwingine wanakuuliza vipi unataka kuja huku kwetu na nini. Kwa hiyo unaona kwamba ni dunia nzima, ni kwamba bado wanahitaji, hata wanaozalisha bado na wenyewe wanataka watu zaidi zaidi, kwa sababu wanakuwa wanaongeza ndege, hivyo uhitaji bado ni mkubwa. Na kikubwa hapa kama nivyo ni kuomba kwamba utaratibu ufanyike kwa serikali kwamba ianze kutengeneza vyuo vyake, vyuo hapa hapa tuanze kufundisha watu wetu. Kimaliza tu form 6 watu wanaendelea na serikali kama nchi hizo kidogo wanavyofanya.
Flora, ukiacha swala la gharama, unaizungumzaje taaluma yenyewe ya urubani?
Kwanza ni taaluma nzuri, ni taaluma ambayo inahitaji nidhamu, inahitaji utulivu. Ni taaluma ambayo anaweza mtu mwenye uthubutu, sio kwamba tu wewe na uwezo darasani, hapana, uwe hauna uoga. Sababu unaweza ukawa na uwezo mkubwa sana darasani, lakini ukafika mahali ni muoga. Kwa hiyo kwangu mimi urubani ni taaluma ambayo nidhamu,
Wewe mwenyewe unaipenda.
ujasiri, anaipenda.
Huu uoga unaozungumza, yani ni kitu gani ambacho, kwa nini umesema uoga?
Uoga kwa sababu watu wanaogopa kupanda juu, alafu achana na kupanda juu, kule juu kuna wakati unakutana na mikiki mikiki mingi.
Kupanda juu au? Wow.
Kwa hiyo hutaki kupaniki, ndio utulivu unakuja pale. Kwa hiyo mtu anayetaka ambaye ni rubani na urubani, unahitaji mtu ambaye ni mtulivu, ambaye hapokei kitu kwa mihemko, yani kwamba ameona nimekutana na hali ya hewa mbaya, hataki kuwa ni ile kwamba anashtuka. Ukishtuka ina maana kwamba tayari unashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Hebu nipe experience huko juu. Umesema kuna wakati mnakutana mikiki mikiki. Aina gani ya mikiki mikiki?
Hali ya hewa inaweza ikawa mbaya, kwa labda kuna mawingu ya mvua makali, mvua kubwa, yani wakati mwingine upepo mkali. Kwa hiyo si unajua na vipindi vinabadilika majira. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba leo nitakutana na nini au kesho nitakutana na nini, pamoja na kwamba tuna mamlaka za hali ya hewa, lakini kuna wakati unakutana na vitu ambavyo vinakuwa vinashtua.
Tofauti.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na utulivu.
Raymond, experience ya hewani.
Naam. Kila kazi ina changamoto, na bila changamoto tunasema kwamba hatuwezi kukua. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanavyosema hapa Dar es Salaam ni dhahiri vipo, na kuna wakati kweli natamani niwe na kazi yako na mimi nimekaa hapa chini sina shida ya hali ya hewa au kuwa na wasiwasi na hivyo. Lakini changamoto nyingi kuna pamoja na teknolojia kama tunavyosema sasa hivi tunapata mwangaza kwamba unaweza kujua kwamba labda route yangu ni Mwanza ni hii, nitapata hali ya hewa ni, lakini ni vitu ambavyo havizoeleki. Sababu pindi unapokuja sasa kuzoea, nadhani ndo pale umakini unapungua. Na umakini unapopungua basi tunajua unaweza kupata hata ajali na kufanya. Na hali ya hewa ni mbaya sana. Hali ya hewa inaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye chombo chako hicho. Kama ni ndege inaweza ukiingia kwenye baadhi ya mawingu unaweza kushangaa hata ndege ikabomoka bomoka kabisa, na hivyo inawezekana. Haya mawingu ambayo tunayoyaona ni ya kawaida. Kwa hiyo kama navyosema ni hivyo, ni kuwa na nidhamu, na nidhamu ya kazi, kujua kipimo ni kipi na hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine labda tu ni kwa manufaa ya abiria, mnaposikia kutokana na hali ya hewa mbaya tunaweza tusiruke, ndio vitu vyenyewe ni kama vile hivyo. Unakuta hali ya hewa iko hapo karibu na airport. Sasa hauwezi kuikwepa, inabidi sasa useme uchelewe kidogo kwa sababu tunajua hali ya hewa inapita. Basi ndo changamoto hizo ni kubwa, lakini siwezi kusema kwamba siku zote kweli natamani nirudi kukaa kwenye kiti, hapana. Bado ninaipenda kazi hii na ni kitu ambacho ni kwangu mimi ni ndoto. Kwa hiyo
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na Airbus yenyewe, ndege hii ambayo inatajwa kwa sifa nyingi na Tanzania kwamba ndio tunamiliki, ndio nchi pekee ya kwanza kuimiliki Afrika, sio?
naam. Ndio.
Hebu tueleze Airbus ni ndege aina gani, sifa zake ni zipi?
Labda kwanza nianze kusema kwamba ni kutoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais kwa uthubutu. Kwa sababu uthubutu, unajua kitu kikiwa kiko kipya kila mtu atakizungumzia vile anavyokitaka.
Na sisi tumeanza mchakato wa kuzipata hizi ndege hata kabla hazijaanza kuruka kwenye mashirika mengine, kwa sababu zimeanza kama 2016 kwa watu wa Swiss Air huko na shirika jingine huko. Sasa ule ulikuwa ni uthubutu wa hali ya juu, lakini wale wamekuja kutoa kama ushuhuda mzuri sana hapo baadaye kwamba mtengenezaji kwa anasema labda performance tunategemea kwamba hii ndege hii itapunguza gharama za uendeshaji karibia 18%, lakini wengine wanasema zimeenda mpaka 20% mpaka 22% kutokana na namna zimevyoweza kufanya kazi vyema zaidi ya vile ambavyo walitarajia. Kwa hii ndege hii watengenezaji waliangalia mifumo mingi, kwa ni mfumo kwanza wa maboresho kwenye injini zake. Injini zake zimekuwa ni injini nzuri sana ambazo zinakunywa mafuta kidogo, lakini zinatoa nguvu kubwa kama hivyo. Ni mfumo mpya anasema ni geared engine. Sijui kama hapo geared engine ni mfumo tu, labda nirudi kwa muda wa kawaida kama basikeli yako ya kawaida ile ya gear.
Geared engine.
Kama umewahi kuendesha basikeli ya gear, tunajua kwamba ukiwa mlimani unaweka gear si ndogo, unakuwa unanyonga sana, unaweza kupanda mlimani, lakini ukiwa kwenye mteremko unaweka gia kubwa, unashangaa unaweza kunyonga kidogo, lakini ikazunguka zaidi.
Sawa. Ikazunguka sana.
Sasa ndio huo mfumo huku ambao wameweka kwamba zile gia zinasaidia kwamba wewe unapoongeza mafuta kidogo, ina maana ile mfumo unatengenezwa kwamba unaongeza kasi zaidi ukilinganisha na zile injini zile za mwanzo ambazo zilikuwa ni kwamba lazima uongeze mafuta sana kusudi upate ile matokeo au mzunguko ule mkubwa.
Ule mzunguko mkubwa.
Kwa hiyo huu ni mfumo wa injini, lakini kingine ilikuwa ni utengenezaji wa huu mwili wake, structure, body. Body ile wametengeneza kwenye wanaita kwa kizungu lightweight material, yani material ambayo ni mepesi lakini magumu.
Nyepesi.
Magumu. Tunajua kwenye magari, ni hapa mna mambo ya racing show, lakini wale watakueleza kwamba kuna gari ambazo zina carbon fibers na nini. Sasa huku kuna mambo ya composite materials ambazo zinatengenezwa lakini ni mepesi, lakini sasa yale yanakusaidia nini? Anasaidia ndege inakuwa nyepesi zaidi, inaweza kuruka na uzito mkubwa zaidi, na inaweza kwenda mbali zaidi, na inaweza kukimbia zaidi. Ni vitu kama hivyo ndo anaangalia maboresho makubwa hapo. Lakini kingine ni kwenye masuala ya uinjinia, namna ya kuitengeneza kwamba wanazidi siku hadi siku kuboresha kwamba ndege isikae chini muda mrefu. Unaweza kukuta labda gari inabidi labda ushushe injini, ufanyaje kutengeneza kitu kidogo, au hata ndege hata zingine ilikuwa ni labda ushushe injini ufanye. Sasa hii ukishaanza kusikia kushusha injini, ina maana ni muda huo, ni muda tayari. Lakini sasa hizi unakuta mara nyingi zinaweza kufanyikia vitu pale pale kwenye ndege na ukakuta ni siku chache, labda kupunguza hata muda ni nusu, kwa sababu muda ni pesa. Kwa hiyo ndo hapo ndio maboresho makubwa yaliyotokea hapo. Na kwa sisi kwa upande wetu, kwa sababu kidogo na experience ya kurusha ndege zingine za mashirika mengine, kwa hiyo nimeangalia pia kwa marubani pia ni sehemu ambayo imetengenezwa, ni tunasema ni user friendly, ni rafiki kwa rubani, ikiwa ina vitu mbadala vingi sana vya kukuzuia wewe kama mwanadamu usije ukakosea. Kwa hiyo ni ndege nzuri sana, ndege nzuri sana. Labda nipongeze ya pekee kwa serikali ya rais wetu kwamba kwa kuweza kufanya uchaguzi kama huo. Ni ndege nzuri kwa kweli. Sina
Na masafa yake?
masafa yake mpaka sasa hivi ni nautical miles 3300, ambapo tunategemea iwe na uwezo wa kuruka kama masaa hata zaidi ya 5 ikienda mbali. Kwa hiyo tunategemea sehemu kama India, sehemu kama Dubai inaweza ikaenda pasipo kusimama. Kama ulikuwepo huko miaka ya nyuma, unakumbuka ya Tanzania ilikuwa na ndege zile za zamani ambazo zilikuwa zikitoka hapa kwenda Dubai, ndani ilikuwa lazima ipitie sehemu kama Djibouti, ijaze mafuta iende huko. Lakini kwa uwezo ule ule hii inaweza kwenda moja kwa moja. Sasa tayari ukishaenda utashuka, unaenda unafanya vituo, tayari hiyo ni gharama. Tayari ni gharama kubwa sana. Kwa sababu kuna gharama nyingi sana za kutua, kuna gharama za kulipia pale, kuna gharama za mafuta. Sasa hii kwa mafuta labda unakuta ni yale yale au nusu hata yale inaweza kufanya safari kama ile. Nadhani mwenyewe unaweza kuona kwamba namna gani ni bora zaidi. Yeah.
Flora, una ndoto ya kuendesha Airbus?
Hakuna asiyependa kukua.
Hakuna asiyependa kukua.
Kukua.
Aha.
Yeah.
Ukitupa uzoefu wako sasa Flora, katika masuala ya urushaji wa ndege. Unarusha ndege ndogo, ni za mabawa lakini ndogo. Kwa maelezo ya Raymond, hiyo unayorusha ukiacha helikopta, tofauti yake kubwa hapo ni ipi?
Tofauti kubwa ya ndege ninayorusha na ya Raymond, kwanza ya kwake iko zaidi automatic.
Hiyo unayorusha.
Alafu ninayorusha iko manual zaidi. Raymond anaijua.
Anaijua
Alafu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo
ya kwake.
Labda bahati ambayo tunaweza kuzungumza kwamba mimi sasa nimepita kote, na maana nimepita alikokuwepo Flora na sasa niko kama ninavyozungumza kwamba jinsi ndege inavyozidi kuwa kubwa ni unakuwa unafanya kazi sana na mambo ya automation, kwamba kwa sababu kitu unachokiweka, kwa mfano unaona tuna screen nyingi, tuna kompyuta zaidi na nini, kwa hiyo vile vitu, ile mifumo ile yote lazima uifanye ifanye kazi pamoja. Kwa hiyo maandalizi makubwa ni chini. Ukiruka ni kuelekeza sasa tu ile autopilot, tuna kitu kinachoitwa autopilot, tunasema labda ni rubani wa tatu huyo ambaye ndo anaweza kutusaidia. Sasa yeye lazima afuate kile chote ambacho tumekiweka mule kwenye mfumo wa zile kompyuta yetu. Kama tumeprogram route, basi yeye atafuata kile kinachokifanya. Tofauti unasema na Flora, labda ndege yake ndogo haina vitu kama hivyo, ina GPS tu ndogo inayomuelekeza labda Zanzibar ni huku, lakini inabidi yeye aifuate yeye mwenyewe.
Nitafute Zanzibar.
Aitafute Zanzibar iko wapi, afanyaje?
Oh, okay.
Na wakati sisi huku kompyuta inaweza kuelezea muda gani umebakiza, muda gani utafanyaje, na inakupa information nyingi.
Hebu Flora nieleze hapo unaitafutaje Zanzibar kwa mfano?
Ndio hiyo hapo inarudi kwamba huo ndo urubani in general. Kwamba mimi ninapokuwa ninaruka kwenye ile ndege ile pale, sina kitu kingine zaidi ya kwamba ni ile GPS na kitu kinachonionyesha heading, compass, si ndio? Kwa mantiki ninapojua kwamba natakiwa kuhead labda hiyo kwenda Zanzibar, labda degree hizi, natakiwa kutumia dakika 25 nifike Zanzibar. Umenielewa? Natakiwa kuruka urefu fulani. Kwa hivyo vote mimi na vimonitor pale, napanda mwenyewe, sio kwamba ni ndege kwamba na set kama Raymond atakavyofanya kufanya setting chini kwamba itanyanyuka ikifika pale ina level inakwenda. Hapana, mimi nakwenda mwenyewe manual, nikifika na level, alafu naangalia muda wangu ni dakika ngapi, natakiwa kushuka, naita top of descent. Kwa hiyo natangaza kwamba nashuka, naanza. Wakati yeye akifika pale inamjulisha kwamba sasa tunashuka kwenda.
Oh.
Kwa hiyo mimi natakiwa kuiambia ndege twende.
Okay.
Kwa hiyo uwanja uko wapi? Uwanja ni ule pale, ndo nakwenda kutua. Kwa hiyo
Sasa kwa kuangalia dakika hizo huwezi kuchelewa.
unaweza ukawahi au ukachelewa, inategemea sasa na wakati huo una headwind au tailwind. Vyote hivyo rubani anatakiwa ajue. Kwa hiyo ukishajua kama una headwind au tailwind, ina maana kwamba utajua kwamba nitachelewa kwa dakika 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ukiona umepitisha ule muda wako, uwanja hujauona, tayari ushapotea.
Hatari kweli kweli. Kipi kilianza? Maanake wewe ni 2 in 1. Wewe ni askari, actually 3 in 1. Wewe ni askari, mwanamke, rubani.
Ili
Kati ya uaskari na rubani kipi kilitangulia?
nilianza uaskari. Lazima uwe askari ili wakutrain, sababu si unajua huwezi kuwa raia tu wakupeleke shule wakulipia ada yao, hapana.
Uanze askari. Okay. Kwa hiyo ulilazimika kuwa trained au ulipenda? Mazingira gani ambayo yalikusukuma kwenda kwenye eneo hilo au ni utaratibu wa kawaida?
Nilikuwa ninapenda toka nikiwa mdogo kwamba niwe rubani. Nimekuwa nikiona helikopta za polisi zikiwa zinakuja. Mimi kwetu ni Kilimanjaro. Nimesoma Old Moshi ambayo inatazamana na CCP. Kwa hiyo nimekuwa nikiona wakati nikiwa mdogo nilikuwa nikiona helikopta za polisi zikija pale CCP. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba siku moja na mimi nirushe ndege. Yaani helikopta lazima niirushe siku moja. Kwa hiyo nimekwenda vile nikawa najaribu kuchunguza kwamba nafanya nini, natakiwa nini, masomo gani. Kwa hiyo nikakuta A level, nikaenda PGM. Nilipotoka moja kwa moja nikaomba kazi polisi. Yaani nikijua kabisa ili niweze kuomba kwenda kule lazima niwe polisi.
Uwe polisi.
Siwezi kuwaomba nikiwa huku nje tena form 6 tu. Na gharama nilishajua ni kwamba ni kubwa, wazazi wangu hawataweza hata kidogo. Kwa hiyo nikaomba kwenda polisi, nikaenda. Bahati nzuri wakati niko chuoni karibu namaliza, bado kama miezi miwili nimalize mafunzo kule, nafasi zikatoka. Kwa hiyo wakaja wakatufanyia interview, nikawa mmoja katika waliochaguliwa, ndo nikaletwa Air Wing. Kwa nilipoletwa Air Wing nikakaa muda mfupi tu, pesa ikatoka, nikaanza mafunzo.
Hongera.
Asante.
Ukuaji wa shirika la ndege la Tanzania kwako wewe kama rubani unaliangalia kwa jicho gani?
Kwangu mimi kama rubani, kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwamba Mheshimiwa Rais ametupa kitu ambacho, yani hata ukitembea mwanzoni ilikuwa ukisema mimi rubani au unataka mtu akisema nataka kuwa rubani unaambiwa kwa ndege ile moja au shirika lenyewe limeshakufa. Sasa hivi yani ni kitu cha kujivunia kwamba tunacho kitu chetu wenyewe. Popote nikienda, ukienda kwenye nchi za wenzetu, yani kwamba sishangaa, nishangaa umekuja na ndege gani. Ninaamini tutaanza na ruti zile za Afrika Kusini sijui wapi. Kwa hiyo itakuwa kwamba ya Tanzania tunatumia ndege zetu wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia. Alafu vile vile ni sehemu ya sisi marubani kukua. Ni sehemu ya sisi marubani wazalendo kuendelea Yani kutanua wigo zaidi.
Zungumza na wadada, vijana wadogo wa kike ambao wanaamini kwamba hii ni kazi ya kina Raymond na sio wao.
Ninawaambia wadada, watoto wa kike kwamba urubani sio kazi ya mwanaume, ni kazi ya jinsia zote mbili. Wote tunaweza tukafanya kazi. Kikubwa ni kama nilivyosema mwanzo, ni uwe unataka, uwe na uthubutu, uwe na upewe na wewe nafasi. Ukishakuwa na uthubutu na ukawa unataka, alafu uwezo darasani unao, huna woga, upewe nafasi, mwanamke anaweza. Kama mwanaume ambavyo anapewa nafasi. Sababu mwanaume usiseme tu eti nimwezeshe, sio mwezeshe mwanamke, mpe nafasi kama unampa mwanaume. Kwa sababu kwenye urubani tunapokwenda kusoma, hakuna mtu anayeambiwa kwamba hii ni kozi maalum kwa ajili ya wanawake, hii ni kozi maalum kwa ajili ya wanaume. Wote tunakaa darasa moja, wote mtafanya kozi moja, performance yako ndio itakayokufanya either uwe captain, either uwe co-pilot, yani vyovyote itakavyokuwa, lakini performance yako ndio itakayokufanya uweze kufika pale.
Nakushukuru sana Raymond.
No.
Mwekaa kimya kwa muda.
Karibu.
Ndege zetu sasa hivi Flora anasema zinatupatia ujasiri wa kujivunia hali ilivyo. Pamoja na huo ujasiri wa kujivunia, ni changamoto gani unayoiona katika kazi yenu kwa ujumla wake ya urubani?
Changamoto ni zipo. Changamoto zipo ambazo haziwezi kuepukika na niseme labda ni hiyo ni upungufu wa marubani ambao hicho ni kitu ambacho ni kama wimbo wetu wa taifa kwamba lazima tu tunahitaji marubani zaidi wawepo lakini pia vile vile changamoto nyingine unasema ni gharama za kuendesha, kwa sababu huku unajua pia tuko mbali na hawa manufacturer na wale watengenezaji wa ndege. Kwa kuna wakati mwingine mnaweza kupata ka shida kidogo, labda ndege ikawa iko chini kwa muda. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuagiza spare kufanyaje, sababu huwezi kusema tu utaweka tu stock tu ya spare sehemu zikae tu hazifanye kazi na zenyewe ni gharama. Kwa vile vile na changamoto zingine ni maneno ya watu ambayo amekuwa akisema wakati mwingine si ya watu ambao wana taaluma na wenye uelewa. Hili nao ni gumu sana.
Maneno gani ambayo umeyasikia?
Yani ni mengi, tunaweza kuambia hizi ndege zenu ni nzee, si ndege second hand na kufanyaje, na wakati sisi tuliopo pale tunafahamu kwamba ndege kabisa ni mpya na mnafahamu ni hivyo Brand new, yeah.
Brand new.
Na brand new sidhani hata kama kuna gari na brand new 0 kilomita unaenda kununua, hapana. Hiyo nasikia, sijawahi kununua gari mpya, lakini sijui kama kuna kitu kama vile hicho kwamba yule mtu anayekuuzia gari hataki hata kui test drive, kuijaribisha kuona kuna nini.
Kuitest.
Kwa vile vile hali kadhalika na katika ndege lazima ifanyie majaribio. Lazima ipelekwe kwenye sehemu za baridi, kule kule wale wanajua, lazima isipelekwe labda kipindi cha joto, ijulikane inaweza kuhimili vipi.
Performance.
Inaweza kuhimili vipi hiyo mikikiki hata kama ikija huko. Kwa hiyo hawezi mtu tu kufika kwamba unasema ni kama dukani unatembea unafika pale unasema nataka hii, hapana. Ndio maana unaona kwamba ni lazima unaweka order, unaweza kupewa order zikawa hata ni mbele zaidi. Kwa hiyo sasa kingine mtu kuja akawa anaongea, kuna wakati mwingine unasikia kama ukaisha tamaa, lakini baadaye unaelewa kwamba huyu naye ni mwanadamu, lazima amepata sehemu yake ya kuongea, mwache tu aongee. Kwa hiyo changamoto ni kubwa ni hiyo, na nyingine ni kujaribu kuelezea Watanzania kwamba uhalisia ni huu, sababu tunaishi na watu, tuko maisha ya kawaida mjini. Kwa hiyo unakutana na watu na kukutana nao unakuta maswali kama haya hayaishi, ndio mwisho unaambia hapana, uhalisia wenyewe ni huu, sisi ndio tuko kwenye field, ndio tunaelewa ni hivi. Kwa hiyo vile vile tunaomba tu Watanzania wasisite kuwa wanapata maelekezo ambayo ni ya uhakika. Na si haya mitaani au haya mtu ambaye amejisikia kuandika kwenye Facebook ama Twitter, sijui Instagram, hapana. Hayo mambo hayo wasiyasikilize, au mtu ameamua tu kuongea kwa kuwa anasema kuongelea, hapana. Wapate uhalisia wa nini wanachokifanya, kwa sababu hii wanasema ni hela ya Tanzania. Kwa hiyo hela ya Tanzania kweli ina dhamana yake kubwa sana. Sana sana hata kwetu sisi. Kwa hiyo wajaribu kupata maelekezo ambayo ni sahihi. Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na kulalamikiwa na wateja kwa maana ya abiria ni swala la timing. Sasa kwamba ndege imechelewa kuondoka, sio vitu kama hivyo. Haya mazingira kama hayo, wewe kama rubani, hebu nipe utaratibu, ni mazingira gani yanayoweza akachelewesha ndege na vitu kama hivyo, na vitu gani ambavyo nafikiri vikifanyika adha kama hizo haziwezi kutokea na kuwakwaza abiria?
Vitu kama hivi haviwezi Vikazuilika. Ni lazima tuseme kwamba ile ni mashine na sisi ni wanadamu. Kwa mapungufu yanatokea pote. Ndege inaweza kuwa imetoka sasa vizuri kwa safari yake, ni mpya imefika pale. Ikaa tu ina kitu tu inakuonyesha kama kitu kama warning, ni kitu kama ishara kwamba kuna kitu fulani natakiwa mkaangalie.
Dashboard inawaka fulani hivi.
Sasa na sisi tuna utaratibu wetu. Ukiona kile kitu lazima uchukue mwongozo ambao ni kama misafu. Kwa hiyo hatuna ukomo wa kusoma, siku zote unachukua unaangalia. Hii imeniambia hichi kinasema, inasema lazima umuite engineer akiangalie. Inaweza kuchukua dakika 5 dakika 10. Na kingine tu ni kwamba ni kitu cha kawaida. Asubuhi unaweza kuwasha simu mara mbili mara tatu ukashangaa yake mwisho ikawaka. Sasa basi ngoja tuendelee. Kwa na ile ni vile vile kwamba kuna wakati kinaweza kikatokea ishara, lakini sio kile ambacho kinachotarajiwa. Kingine ni mpangilio tu wa abiria wao wenyewe. Unaweza kukuta abiria wote umewapata, abiria mwingine alienda uani, au abiria mwingine amejisahau tu, hata unaita hapatikani. Hii inachukua dakika 5 dakika 10. Kingine ni sisi ambao ni wenyewe wanaanga wenyewe, tuna marubani, tuna ma cabin crew wote, na tuna commute, yani tunatoka nyumbani tunakuja huku na tunakutana na adha zingine barabarani ambazo hazitegemewi, ajali barabarani. Ukutana ile sasa wewe unashindwa kupita. Kwa unakuta nawe umechelewa na kufika kwenye eneo lako la kazi. Achilia mbali kama ndio wewe umepata ajali, labda hata ajali nyingine iko tu inatokea labda maeneo ya Tazara, naona inatokea mitaa ya Posta. Lazima itakuletea mkanganyiko kidogo. Na kwa nchi zilizoendelea unakuta sasa kuna mambo ya slot, yani muda ule kwamba lazima muda huu muondoke, lazima muda huu. Kwa hiyo ucheleweshaji sio kwetu tu, sio kwetu ya Tanzania, lakini inaonekana ni kwa sababu kila mlipa kodi anaona kwamba ni sehemu yake ya kulalamika. Lakini si sahihi kufanya vile, ni kujua kwamba kuna timu kubwa sana ambayo inajitahidi. Na pale tunapokuwa tunawahi na safari zao, na kuna asilimia kubwa tu ambazo hata sisi tunafahamu kwamba tunawahi sana na tunafanya shughuli, basi napo wao wanajitahidi wanatupa pia pongezi. Lakini kale kadogo kanakotokea basi ndio inakuwa ndio sehemu ya mazungumzo. Hapana, nadhani sio sahihi. Kwa hiyo tunajitahidi sana, tunajali sana wateja wetu kwa sababu ndio wao wanaotuweka, na mara nyingi tumekuwa tunaweka hata utaratibu wa kuomba radhi. Ikiwemo mimi kama ndio captain wa nani, naweza nikazungumza au nikamwachia cabin crew ambaye ndio kiongozi, na yeye akaomba radhi kwa kuchelewa kutokana na shughuli hizo za kiuendeshaji. Ndio.
Naam, tumalizie swali hili nataka mlijibu wote mmoja baada ya mwingine. Tulikuwa na shirika letu la ndege likaingia msukosuko likayumba, ndio hili tumelifufua, ndege zetu 6 mpya, marubani wazalendo akina Raymond na wengine. Tunajivunia kama mnavyosema, sio? Flora, ukipewa nafasi ya kushauri shirika la ndege la Tanzania ATCL ili tusirudi kule tulikokuwa, kwa experience yako ya urubani ungeshauri nini?
Kwanza cha kwanza tupendane. Nikisema tupendane ina maana kwamba hutataka kuona mtu anakosea alafu kamwacha akosee ili uweze kusema kakosea pale. Ina maana kwamba utataka parekebishwe haraka. Bado tuko kwenye kujifunza. Tumeshapitia mengi nyuma huko. Sasa hivi tunanyanyuka. Tunaona rais wetu alivyo na juhudi. Kwa hiyo tunapokuwa mahali unaona kwamba kuna tatizo dogo linatokea, so upige kelele nje kwamba wanafanya hivi wanafanya hivi. Sisi kama aviators kwamba tushauri kwa upendo kwamba mbona kama kitu fulani kikifanyika hivi itakwenda vizuri zaidi. Alafu na wanaoshauriwa wakubali kupokea ushauri, wachanganye na akili zao, wafanyie kazi. Hilo ndo naamini kwamba tutafika. Alafu tujitahidi kujifunza sana kwa mashirika ambayo yamedumu muda mrefu. Ukiangalia kama Ethiopia, wamedumu muda mrefu, wako muda mrefu, wao wamefanya nini? Yaani tusichukulie kwamba sisi ni sisi kwa kuwa tunaleta ndege tu, yani rais analeta ndege tu, kwamba sisi tutakaa pale siku zote bila kujifunza kwa walioko mbele yetu, tutaanguka. Huo ndio ushauri wangu.
Raymond, swali ni ile.
Naam. Swali ni hilo. Nashukuru sana. Sitakwenda mbali na Flora. Ila tu ni wito tu kwa Tanzania kuelewa na kutambua kama hivyo kwamba ndio tuko kwenye mwamko sasa mpya na tuko kwenye kujifunza sana. Najaribu kufikia dunia ilikofika, lakini lazima tuende kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo wasitutegemee sana kwamba Air Tanzania sasa hivi tunataka muwe kama mashirika mengine makubwa, labda Emirates au KLM au nani au Kenya Airways au Ethiopia.
Ghafla.
Tunafahamu hata wale na penyewe wana changamoto zao kubwa tu, pengine hata watu hawazifahamu. Lakini ni hivyo tu, kuna vitu vinavyosaidia.
Kwa hiyo na sisi watupe muda. Lakini kama hivyo tunapokea malalamiko na tuko tayari vile vile kusikiliza na kujifunza na tunategemea huko mbeleni shirika letu litakuja kuwa kubwa tu sana na tutawahudumia sana Watanzania katika ufanisi mkubwa. Ndio, yangu ni hayo.
Okay, labda la mwisho kabisa, kama liko kwenye nafasi yako, ruti zilizopo sasa unaweza ukazituelezea kidogo?
Kwa ufupi labda naweza nikaelezea tuna ruti za Dodoma, tuna ruti za Kigoma, Tabora, naenda Bujumbura, naenda Entebbe, Kilimanjaro, Mwanza, Bukoba, Mbeya, Hahaya na Zanzibar kwa sasa hivi. Lakini kama siku ile tulivyokuwa tunapokea ndege ya mwisho, mlimsikia mtendaji mkuu akizungumzia kwamba kuna mpango kazi wa kuongeza kwanza hizi za hapa nchini. Ni kuwawezesha pia wafanyabiashara na wafanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo unaona kama Dodoma inaongezwa, Kigoma inaongezwa. Hii ni kuongeza tu ufanisi wa watu wa tena, na pia vile vile tuna mpango wa kwenda nje kwa sababu tunapata hizi ndege hizi hapa. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa kwa sababu tunapitia mafunzo. Sisi wenyewe bado tuko kwenye mafunzo ya hizi ndege. Kwa hiyo mpaka tufikie kiwango fulani basi ndo tunaweza sasa kuachiwa tukaendelea kuzioperate kama ile ndege kubwa ilivyokuja. Kwa vile kuna Tanzania wenzetu ambao kwa viongozi wetu ambao walianza wakajifunza na wakamaliza na sasa hivi ndo wanaendelea kuoperate. Kwa hiyo mambo haya kisha kamilika, tunategemea sasa kufungua huko nje. Nadhani umeshaanza kusikia mambo ya Bombay, Lusaka, Zambia, South Africa, kote huko ambako ndio mpango mkubwa wa kwenda uliopo sasa hivi.
Nakushukuru sana Raymond kwa kushiriki nasi. Asante sana Flora kwa kushiriki nasi pia katika Morning Trumpet kutupa uzoefu kuhusiana na masuala ya aviation.
Karibu.
Na mtazamaji, tumekuwa nao hapa marubani. Raymond Musingi ni rubani kutoka ATCL akijaribu kutupa experience ya uendeshaji wa ndege kwa ujumla wake na hasa ndege mpya ambazo tumezipokea hivi karibuni Airbus. Lakini pia tumekuwa naye SP Flora Kimario ambaye ni rubani kutoka Jeshi la Polisi akitupa pia uzoefu wa swala zima la urubani kwa upande wake, na kama mwanamke ambaye anaamini kwamba hii kazi haipo kwa ajili ya wanaume, ipo kwa ajili ya kila mtu, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Asanteni sana kwa kushiriki nasi. Asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Tutakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet nami ni Faraja Sendegeya.
Asante.